Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy, na pia vile vile hii inahusiana na ile issue ambayo juzi aliielezea katika ile media wakati anafanya interview na media pale airport alivyoshuka tu, ni kwamba alizungumza vitu vingi sana. Sasa this time around ni kwamba BABALEVO bwana amepata nafasi ya kuongea na waandishi wa habari, na of course amezungumza mengi tu na waandishi wa habari, lakini sana sana amegusia mambo makubwa mawili ambayo Harmonize aliyazungumza katika ile interview yake na waandishi wa habari siku ile alivyotua pale airport jijini Dar es Salaam. So BABALEVO kwanza kabisa amezungumzia issue ya voice note ambayo ilikuwa inamuhusu Rayvanny. Ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana alivujisha voice note ambayo alikuwa anazungumza kwenye simu na Rayvanny, na ilikuwa inaonyesha kama vile Rayvanny alikuwa upande wake akimsupport na vitu vingine kama hivyo, akidai kwamba Wasafi wamekosea sana kumtoza pesa nyingi kiasi hicho Harmonize. Na kwa kipindi hicho wakati Rayvanny anazungumza hayo, yeye alikuwa bado yuko, Harmonize alikuwa tayari kashajitoa na ameshajitoa na WCB, lakini Rayvanny alikuwa bado yuko chini ya lebo hiyo. Sasa of course ni kwamba baada ya hizo voice note kusikika, maana Rayvanny alikuwa anazungumza mambo mengi mengi sana kuhusiana na Wasafi, na yeye mwenyewe anadai kwamba mabosi pale kidogo wanafigisu na vitu vingine kama hivyo, kwamba yeye hakuona sababu ya wao kumchaji pesa nyingi hivyo Harmonize, na pia vile vile iwapo alikuwa anamsihi Harmonize kwamba asije kusema kwamba amechajiwa kiasi gani cha pesa pale Wasafi jinsi wakati anataka kutoka, kwa sababu wananchi wanaweza wakaichukia Wasafi kwa matendo maovu ambayo amemfanyia. Lakini lengo la Harmonize mwisho wa siku akaona bora tu aivujishe pale airport, kwa sababu alikuwa ameona kwamba mambo ya kumtangazia kwamba Diamond alikuwa kama vile anamtangazia mambo mabaya, yani anamtangazia kwamba anamtangazia ubaya Harmonize kwa wananchi kwamba ana fadhila na vitu vingine kama hivyo, wakati tayari kulikuwa kuna mkataba na mkataba ulikuwa unaonyesha kwamba yeye anapata pesa kidogo, Diamond anapata pesa nyingi kwa kila show au kila pesa ambayo anaingiza Harmonize. Lakini pia vile vile ukiachana na swala hilo la Rayvanny, BABALEVO sasa naye pia amekuja kuzungumzia hilo hilo swala la Rayvanny. Kwanza kabisa amesema kwamba hiyo voice note kwanza ni kwamba Harmonize bwana alishaivujishaga zamani, sio kwamba siku ile, sio. Kwa hiyo asije akasema kwamba ameivujisha siku ile wakati alishawahi kuivujisha hiyo voice note way back, na lengo alikuwa anadhania kwamba Rayvanny ataharibikiwa mambo yake pale Wasafi, lakini haijawa hivyo. Alafu pia vile vile wakazungumzia kuhusiana na mambo ya mkataba. Hebu kwanza msikilize hapa BABALEVO akiwa anaelezea issue ya voice note ya Harmonize ambayo ilivuja ikiwa inasikika sauti ya Rayvanny. Hebu msikilize kidogo hapa BABALEVO one time.
Ile voice note yule ni muongo, ile voice note si tunayo, kashaivujisha zamani na akategemea Rayvanny ataharibikiwa na hakuharibikiwa chochote. Kwa hiyo asiseme tu kama ndo ameitoa juzi.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza BABALEVO kuhusiana na issue ya voice note ya Harmonize ambayo ilivujishwa wakati anazungumza na Rayvanny. Lakini sio hivyo tu, aliendelea BABALEVO pia akaja akazungumzia issue nyingine ambayo hii ni issue ya mkataba. Akadai kwamba kuhusiana na swala la mkataba, of course mkataba ndo hivyo ulivyokuwa kweli kama alivyosema Harmonize kwamba ni ulikuwa kweli ni 60 kwa 40, ikiwa inamaanisha kwamba yeye anaingiza asilimia 40, Diamond anaingiza asilimia 60, ikiwa na maana kwamba kila pesa ambayo inaingia katika show au pesa yoyote ambayo inaingia inayoingizwa na Harmonize ni kwamba Harmonize anachukua asilimia 40 tu. Kwa mfano Harmonize akifanya show analipwa milioni 10, basi Diamond atachukua milioni 6 and then Harmonize yeye atachukua milioni 4. Kitu ambacho amekuja kukiona kwamba ni kama vile hakikuwa fair, na ndio maana akasema kwamba amejitoa. Lakini sio kwamba sababu ya sio kwamba hicho kiasi cha pesa sio kwamba eti kilikuwa fair, kilikuwa unfair ndio maana akajitoa, lakini pia vile vile alikuwa anajaribu Harmonize kwa kama wewe ulimuelewa vizuri wakati anazungumza, alikuwa anajaribu kuonyesha tu kwamba yeye lengo la yeye kujitoa pale Wasafi lilikuwa ni issue ya kwamba sio kwamba yani lengo ya kujitoa Wasafi sio issue kwamba ya pesa au vipi, hapana, ni kutokana na vikwazo ambavyo alikuwa anawekewa. Lakini pia vile vile issue ya fadhila i make sense kwa sababu yeye alikuwa anachukua asilimia 40 wakati Wasafi wanachukua asilimia 60.
Sasa inakuwaje yeye alikuwa anatengeneza pesa ndogo alafu mnasema tena hana fadhila, wakati pale mlikuwa msaidii bali mnamnyonya kwa namna moja au nyingine? So hiyo ndo lengo la Harmonize kuelezea hivyo, lakini kwa mujibu wa BABALEVO yeye amekuja amesema kwamba huo mkataba kweli ulikuwa hivyo, lakini sasa yeye mwenyewe Harmonize alisoma na akatia saini. Yeye mwenyewe aliusoma na akatia saini. Sasa inakuwaje na kuja kulaumu? Au ni kwa vile ameshaanza kupata pesa anaona zile asilimia 40 alizokuwa anapewa na Wasafi ni ndogo? So hicho ndio kitu ambacho BABALEVO pia ame-explain kuhusiana na issue ya mkataba wa Harmonize Konde Boy pale Wasafi. So ni mambo mengi sana, ni mambo mengi sana BABALEVO ameyazungumza. Ni mambo mengi mno BABALEVO ametolea maelezo kuhusiana na mkataba na vitu vingine kama hivyo.
Ongezewa mahela, kapiga mangoma na ma Justin Bieber manani.
Yeah. Hizo ni kama tunaweza kusema kwamba hizo kama vile ni mbwembwe za BABALEVO baada ya kusema kwamba Harmonize alizania kwamba akivujisha ile voice note ni kwamba Rayvanny atafeli, lakini hapana, ndo kwanza ameongezewa pesa na pia vile vile amefanya record, yani amerecord au amefanya collab na wasanii wakubwa wengi tu hapa duniani kama vile kina Justin Bieber na watu wengine kama hao kama nilivyokuelezea katika video zilizopita. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, lakini pia vile vile nataka umsikie BABALEVO akizungumzia issue ya mkataba. Nataka usikie kidogo issue ya mkataba ambayo BABALEVO pia amegusia kuhusiana na issue nzima ya mkataba ambao ulikuwa ni asilimia 60 kwa asilimia 40.
Analalamika 60 kwa 40, wewe ni mwehu ukusoma. Si ulisoma ukaona kabisa kama ni asilimia unaenda kusaini asilimia 60 kwa 40 na ukakubali kwa sababu ulikuwa unajua kabisa kama unaenda kuingia kwenye kampuni kubwa ambayo itakubeba jina lako ikupeleke mbele. So this time kwa sababu umeshapata visenti unaona zile ni ndogo. Kweli binadamu bana. Ile voice note.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekielezea BABALEVO kuhusiana na hivyo vitu ambavyo vimetokea juu ya mkataba na vitu ambavyo amevi-explain Harmonize Konde Boy kuhusiana na issue nzima ambayo imetokea pale Wasafi. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala hilo? Moja kati ya watu ambao wana present au watu ambao wako karibu na lebo ya Wasafi ambaye ni BABALEVO amezungumza hapo mambo mazito hayo. Na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section. Unazungumziaje swala hilo ambalo BABALEVO ameli explain kuhusiana na Harmonize? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Lakini pia vile vile kwa ajili ya kupata update zaidi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu. Make sure una subscribe, una like na kushare. Na ukisubscribe basi make sure pia vile vile hakikisha pia unabonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele kwa ajili ya kupata notification kila tunapopandisha update mpya katika channel hii. That's it. Kwa sasa hivi tunaishia hapa, tukutane katika video inayofuata. Your boy is out.